Hizi ni dokezo za kimichezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian Bana. Kwenye michezo kuna mambo mengi yanaendelea, lakini pale Msimbazi tayari kuna taarifa ambayo inazungumzwa kwamba Kibu Dennis Prosper huenda akaungana ama akafanya makubaliano ya mwisho na Al Ahli Tripoli ambayo inamhitaji kwenda kuitumikia. Al Ahli Tripoli imejaribu kutuma ofa yake, lakini mazungumzo yake na Kibu Dennis yako vizuri, wamefikia sehemu nzuri. Kilichofuata ni Kibu Dennis sasa kuelewana nao ama kuelewana na uongozi wake kwa ajili ya kuhakikisha sasa anapewa ridhaa ya kuondoka pale. Kibu Dennis ambaye ameonekana kufanya vizuri akiwa na Simba Sport Club kwa misimu kadhaa akiwa nayo, hasa kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho ama niseme michuano ya CAF kwa ngazi ya vilabu ameonekana kufanya vizuri zaidi kutokana na kwamba amekuwa akipata nafasi nzuri na kuzitumia. Kibu Dennis anatafutwa pale ama anatakiwa na klabu hiyo ya Al Tripoli kwa ajili ya kwenda kukichapa pale. Kwa mambo kama atakaa vizuri na Simba akamruhusu, basi huenda kama makubaliano atakuwa tayari kati ya timu ya Al Tripoli pamoja na Simba, huenda tukamshuhudia mshambuliaji huyu akiungana na kikosi hicho cha Libya. Lakini nje na hapo pia klabu ya Simba pia imevutiwa zaidi na kumsogeza kiungo wa Kenya ama Mkenya huyu kutokea pale Police FC anaitwa Charles Ouma. Huyu yupo jijini Dar es Salaam kwa sasa kama ulikuwa ufahamu, akiendelea na mazoezi na klabu ya Simba. Lakini si hivyo tu, Ouma anatarajiwa ama anatazamwa kama mchezaji ambaye kama atafanya vizuri ataweza kutumika kwenye msimu ujao kama atafuzu vipimo ambavyo ama majaribio ambayo anafanya katika kikosi cha Simba, hasa atatumika zaidi kwenye Mapinduzi Cup ambayo inaendelea pale visiwani Zanzibar. Hii ni kama kumpima kama je, yaliyomo yamo. Huyu ni Charles Ouma ambaye pia anatokea pale Polisi ya Kenya. Hiki ni kile ambacho kinaendelea hasa kwa sasa kwenye habari za kimichezo, hasa kwenye tetesi ambazo hasa nimejikita pale Msimbazi kuzungumzia hawa nyota wawili, Kibu Dennis akitafutwa na Al Tripoli, lakini Charles Ouma yuko pale kwa ajili ya majaribio pale katika kikosi cha Simba Sports Club.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.